Asante sana.
Tunayo mengi sana hapa, niliyazungumza awali mwanzo wa kipindi hiki. Lowassa waburuza wenzake kortini, bungeni kwa chafuka, petroli haishikiki, wagombea urais wanne out na wanafunzi 18,751 wakosa nafasi kidato cha tano. Uwanja uko wazi kabisa kwa upande wenu. Mnapenda tuanze wapi?
Utakavyoongoza.
Nitakavyoongoza mimi. Hebu tuanze bungeni kwa chafuka. Hili swala la bungeni kwa chafuka kama tulivyoliona likiripotiwa kwenye vyombo mbalimbali vya habari, wabunge wenyewe wakizungumza, ni baada ya wapinzani kugoma kujadiliwa kwa ile miswada mitatu inayohusu mafuta na gesi. Sasa hebu tutazame mchambuzi kwa upande wako, kugoma kumeweza kuleta tija? Maana sasa tunaona adhabu imeshatolewa kwamba baadhi wamefungiwa kuto kushiriki tena katika vikao vilivyopo na wengine wameruhusiwa kuingia, wamefungiwa vikao viwili tu. Lakini tukumbuke hapo awali kuna kipindi ambapo mswada ulipitishwa na wabunge 30 tu. Kwa hivyo kugoma huku kwa Ukawa unadhani kumeweza kutenda haki kwa umma wa Tanzania ikiwa hawajaweza kuainisha ni mambo gani ambayo yaliwapelekea wao kugoma? Pengine udhani hiyo ingekuwa njia bora zaidi ya wao kuweza kuzungumza kuna mapungufu yapi, ili umma uweze kutambua na wakigoma iweze kuonekana ni nini kimetokea mbali na hili lililotokea sasa.
Kwangu mimi ni ngumu kusema kama kuna tija, kwa sababu bunge ni eneo la mjadala kwa kujumuisha hoja, kwamba kila anayechangia anakuwa anachangia hoja anayoamini kwamba ina mashiko, akionyesha usahihi wake, akithibitisha kwa mambo ambayo ndiyo yanajenga ile hoja kwamba ukweli uko wapi. Sasa hali kama hii kwenye kichwa cha habari hicho kwamba bungeni kwa chafuka ilitokana na sababu ya hawa wa upande wa pili wanaitwa Ukawa siku hizi nasikia, kuona kwamba kuna utaratibu ambao haukupelekwa vizuri katika kuingiza ile miswada mitatu kwa hati ya dharura, kwamba kulikuwa na kiporo cha mswada uliokuwa unajadiliwa alafu ikaingizwa miswada mingine mitatu. Kwa hiyo wao kwa upande wao, nadhani alikuwa ni Mnyika, Mheshimiwa Mnyika, akaona kwamba kuna kitu kama vile kimekiukwa na akasimama kwa hoja na akatetea kwa nini anaona iko hivyo. Lakini tukumbuke kwamba spika naye alifafanua ni kitu gani ambacho kilikuwa kinapaswa kifanyike na ni nini kimefanyika, kwa maana kwamba ile hali ilikuwa ni sawa na halali. Sasa katika bunge ambalo limekuwa kwa muda mrefu na mvutano hapa na pale, na ndio ukomo wake unaelekea kufikia ukingoni, kwa kila upande unataka kuonyesha kwamba ni thabiti kiasi gani katika kusimamia hoja zake inazoziwasilisha pale. Kwa hiyo hali nadhani ndio maana upande wa pili huu unaoitwa siku hizi Ukawa ukasimama ukasema hawakubaliani na maelezo au maamuzi ya spika. Kilichotokea upande wa wabunge wa chama tawala walidhani hawa watatoka kwa sababu wametoka, wamesimama, na mara kadhaa katika kipindi kilichopita walikuwa wakisimama vile wanaondoka, wanaacha ukumbi wazi kwenye nafasi zao, lakini mara hii wakasema hatutoki. Kilichofuatia sasa ni kelele, hawa wanasema tokeni, hawa hatutoki, kelele kelele, bunge likashindikana, kuchafuka kukawa kumetokea kwa namna hiyo. Kwa hiyo kusema kwamba kuna mashiko, kwa sababu hatuku hitimisho kama ni hoja ipi iliyokuwa na nguvu kati ya hawa waliokuwa wanasema kwamba kuna kanuni zimekiukwa na hawa wanaosema kwamba hali iko sawa, ukomo haukufikia, yani mwafaka haukupatikana pale. Kwa hiyo ni vigumu kusema kama kuna mashiko.
Huo ni upande mmoja. Tuje kwa upande wa serikali, kwa nini dharura? Kulikuwa na ulazima gani wa kuipeleka kama dharura, ambapo tumeanza kuona pia Mheshimiwa Mnyika akihojiwa ameweza kutaja kuna baadhi ya mataifa ambayo watayataja hapo baadaye ambayo yameingia katika mikataba ambayo wanataka Rais Kikwete kabla hajaondoka madarakani lazima awe amesaini. Sasa hauoni kwamba kwa swala hili la kuleta kwa dharura na kutaka lazima uwe umeweza kufanikisha jambo kubwa kama hili ambayo ni rasilimali mpya kabisa hii kwa taifa letu, huoni kwamba pengine anachokizungumza Mnyika kinaweza kikawa kina mantiki ndani yake, Bwana Mkinga?
Kwanza sipendi kwenda kwenye hizo assumption, ni assumption so far. Kila nchi wanakuwa na utaratibu wao wa kuendesha mambo yao. Miswada ya dharura, nadhani neno dharura pale ndio linatatiza, lakini hii si mara ya kwanza kuletwa kwa miswada ya dharura bungeni. Lakini pia tusisahau kwamba tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu. Ingekuwa kule mtaani wangesema kuna wabunge wanatafuta nitoke vipi. Pengine hii sasa ndo nitoke vipi ya Mnyika na wenzake. Lakini ungemsikiliza vizuri waziri wa nishati Simbachawene alieleza ni kwa nini wameleta miswada hiyo kwa dharura. Anasema kimefikia kiwango kikubwa sana sasa hivi cha gas deposits, ugunduzi wa gesi, lakini sera tayari ipo, tunahitaji sheria ambayo sasa hatutaliwa kama tulivyokuwa tukiliwa huko mwanzo. Wakati huo ni lini? Wakati huo ni sasa. Wakati wanaendelea na ugunduzi wao, basi tuwe na sheria, as long as sera ipo, kuwe na sheria ambayo itaweza ku guide sekta ya mafuta na gesi. Lolote linaweza kusemwa, si mara ya kwanza kwa watu kuzusha. Alikuja hapa rais wa China, tukaambiwa na hao hao vyama vya upinzani, lakini bila ushahidi kwamba amesaini mikataba mingi sana rais ya mara sijui amesaini Bagamoyo, amewapa China, sijui amesaini nini. Baadaye akaja mambo mengine mengi tu ambayo kwa kweli ukitizama kwa uhakika huoni kabisa kwamba hawa hiki wanachokisema kina substance ndani yake, ni uzushi kama ambao tulikuwa tumeuzoea. Lakini kwangu mimi naamini Tanzania ni nchi huru, inajiamulia mambo yake. Pengine miswada hiyo ya dharura ingeweza kuletwa mapema zaidi, lakini kuna process inapitia mpaka upande wa serikali wajihakikishie kwamba miswada hii sasa iko tayari kwenda kujadiliwa bungeni, na sio kupeleka mswada bungeni unakuta una mashimo kibao. Angalia hapa, sema ili hamkuliona, ili hamkuliona. Sasa wanakaa sawa, then wanakwenda, na lilikuwa liko kwenye ratiba. Ukisoma ile schedule ya bunge ilikuwemo mle ndani. Kwa hiyo sioni mantiki ya kusema kwamba kuna mkono wa mtu huko ambaye anataka jambo hili liende haraka ili isainiwe kwa kumfeva mtu mwingine yeyote yule awaye.
Na mchambuzi, tukianzia hapo hapo alipozungumza Bwana Mkinga, sasa ukilitazama katika picha kubwa, ameshaona kwamba yale ni mambo ya kuashumu kwamba pengine huenda. Sasa hebu tutazame, ukitazama katika hili tukio lilivyo na mpaka hapa ambapo wameweza kufikia, wengine wamepewa adhabu, ni kwamba wabunge wa upande wa Ukawa waligoma kwa sababu umeletwa kwa dharura au wamegoma kwa sababu una mapungufu?
Nimefafanua pale kwamba mgomo wao ulilenga sana utaratibu wao walivyokuwa wanasimama wakizungumza, wanatetea kwamba hiyo miswada imeletwa kwa hati ya dharura, imefikishwa bungeni kwa hati ya dharura, lakini kulikuwa na mswada ambao ulikuwa unaendelea kujadiliwa, lakini ulikuwa haujafikia hatma yake ule mswada ambao nao pia ulipelekwa kwa hati kama hiyo. Sasa wakaona kwa nini huu hatujaumaliza, inaletwa mingine kwa hati ya dharura, tunaanza kuijadili wakati ule bado uko kiporo. Kwa wakadhani bora wangemalizia ule, alafu kama kuna miswada mingine inaletwa kwa hati ya dharura iingizwe sasa kwenye utaratibu wa kawaida huo huo wa hati ya dharura. Kwa wakasema kwamba katika mpangilio wa shughuli ambazo zilikuwa zitekelezwe kwa kipindi kile hadi siku machafuko yale, sijui ni machafuko yale tuyaite, natokea pale bungeni, ile miswada ilikuwa haijaonekana pale. Kwa hiyo kulikuwa na kitu kama hicho. Lakini pengine tuangalie kwa mlinganisho sasa, kama katika vipindi vyote vilivyopita vya bunge, vya uhai wa bunge hili letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni wakati gani miswada hii ya dharura imepelekwa kwa wingi ukilinganisha na awamu zingine zilizopita. Kwa hiyo pamoja na kuwa sina takwimu iliyo sahihi, lakini kwa jicho la haraka unaona kwamba katika kipindi hiki cha miaka miwili au mmoja, miswada ya hati ya dharura imekwenda kwa mfululizo na kwa wingi fulani. Kwa hiyo inaweza ikawa pengine na wajengea hawa wa upande wa pili taswira fulani ambayo pengine wanaona kwamba kuna hoja ambayo inatakiwa ifafanuliwe pale. Lakini ni utaratibu upo kwamba miswada ya hati ya dharura inakubalika katika bunge hilo hilo. Sasa sijui kama wanaangalia nini kinachowashtua zaidi, lakini matokeo ya haraka yalihusiana na utaratibu.
Tayari yameshatokea yaliyotokea na adhabu zimetolewa. Tuangalie sasa matokeo yatakuwa yepi hasa baada ya hawa wengine kufungiwa kabisa kutokuhudhuria katika vikao hivi vya bunge. Unaona nini mbele?
Ni ngumu kubainisha. Kuna mambo kama matatu. Kwanza, hawa waliofungiwa wote wanatoka kambi rasmi ya upinzani na walikuwa na hoja ambayo ilikuwa inaungwa mkono na wabunge wengine wa kutoka upinzani, Ukawa, huku wanakopaita Ukawa. Sasa kuna uwezekano hawa waliobaki wakaendelea na msimamo wao ule ule kwamba yale yale yaliyowatoa wenzetu ndio tuliokuwa tunayasimamia sisi. Kwa hiyo bado tutaendelea na kanuni ile ile kwamba bado tunataka haya mambo yarekebishwe. Kwa hiyo ikaendelea kuwepo tena vurugu nyingine, hilo nalo linaweza likatokea. Itategemea sasa waliomo mle wana nguvu kiasi gani ukilinganisha na wale waliotoka, lakini kama watasimamia hoja hiyo hiyo, bado hali inaweza ikawa kama iliyopita. Lakini la pili, wanaweza wakaamua wakafanya mtindo kama ule wa muda uliopita kwamba wasirudi bungeni au wakaingia wakatoka. Kwa hiyo ile miswada ikajadiliwa na kupitishwa na upande mmoja. Sasa hapo inakuwa ni miswada ambayo inakuwa haina mwafaka kwa sababu hawa wameisusia. Lakini la tatu, wanaweza wakawa wako mle ndani wakachangia tu, lakini kwa kupinga. Kwa hiyo kuna mambo mengi hatujui kitatokea nini. Haya ni mabunio tu.